Hawa watu wapo kutunyoosha kiukweli. Zari ameona isiwe kesi kabisa, yaani sasa hivi ni mwendo wa makopakopa tu. Nilikwambia pia kupitia vipindi vya Gossip Unlocked kwamba unadhani baada ya mwezi wa pili kumalizika mapenzi yameishia pale kwa Zari na mtu wake, na si vizuri pia kama wewe na mpenzi wako eti mtakuwa mnapendana kipindi cha Valentine tu. Zari bwana, hiyo ilikuwa ni mwanzo tu, sasa hivi ndo tunakoma. Wawili hawa kama ambavyo nawatizama, hatulali hatunywi maji, kutwa wamekuwa wakibembelezana. Nadhani kuna mtu pia nimeona komenti yake hapa down ameandika kwamba Zari bwana, hivi ndo vitu ambavyo unavipendaga. Bwana, unafikiri hizi ni moment ambazo Zari alikuwa amezimiss sana au sio? Sasa jana bwana Zari pia ameona nisiwapumzishe. Unakumbuka kupitia Gossip Unlocked hapa nilikusogezea clip ya video ambayo inamuonyesha Zari akiwa na jamaa yake huyu Mr. Lovey Dovey, siku hizi mnamuita hivyo bwana au vipi? Kuna jamaa anasema hatari sana. Nimepita kwenye comment moja hapa, kuna jamaa anasema huyu mshikaji kama bodyguard fulani hivi kwa mbungi pale. Mbungi mitaa fulani hivi Tandale au vipi? Nafikiri alikuwa anatania, lakini ni comment ambayo imenifanya mimi ni smile. Kuna watu wanaona kama jamaa ni sawa, ngoja niachane hili jambo bwana. Zari bwana ameona tusipumzike, maisha yaendelee. Sasa yuko na jamaa ambaye tumekuwa tukiona tangu siku ya kwanza ambapo aliamua kuestablish penzi lake hadharani, na ndio mshikaji ambaye mpaka sasa hivi wako very deep in love. Ila kinachoshangaza ni kwamba Zari alifunguka kuna time akasema eti huyu jamaa, huyu brother kaka ambaye unamtizama ni mshikaji wake, yani rafiki yake tu. Na kuna media ambayo ilifunguka kutokea Uganda ikasema Zari yuko very deep, yuko in love na huyu jamaa. Zari akaikosoa sana na akasema kwamba wamkome kwa sababu asishindwe kuwa na marafiki wa kiume kwa sababu atasema ana date nao, ashindwe kuongea nao na wanaume na nini. Alikuwa mkali Zari bwana, lakini siku zinavyozidi kwenda tukashangaa mambo za kukiss, kukumbatiana, hagi za hapa na pale zimekuwa nzito. Sasa tunajiuliza, we Zari ulikuwa unaficha nini hapa? Bwana, unajua kuna vitu vya kujiuliza. Sisi tuliona mapenzi hapa, yeye akasema ni marafiki. Huu urafiki huu, kuna siku nikasema huu ndio tunaupenda huu. Kuna siku nipate rafiki wa aina hii kama ambaye yuko naye Zari bwana, eti hawa ni marafiki. Mtazamaji wangu, unaweza kuniandikia maoni yako hapo down pia kuhusiana na urafiki wa Zari pamoja na jamaa ambaye amekuwa anaonekana amefall naye in love sana. Inawezekana wewe pia unakubali hawa ni marafiki, sio mbaya. Unaweza kumshauri pia kwenye urafiki wao, unawatakia nini, unawaombea kitu gani, mafanikio gani kwenye urafiki wao wadumu forever, kama mimi ambavyo mpaka leo nasubiri Zari aseme huyu jamaa ni baby daddy wake, kwa sababu yeye alisema eti ni marafiki. Unajua urafiki bwana, labda ni urafiki kwa sababu siku hizi bwana kuna urafiki wa aina nyingi, tena kuna ule urafiki wenye tija, na nafikiri ndo huu hapa nauona kwa Zari the Boss Lady. Huu ni ushikaji wenye tija sana kwa Zari the Boss Lady, tena ni urafiki ule wenye unaleta mtunda fulani hivi, mtazamaji wangu. Au unafikiri kuna urafiki mwingine zaidi ya huu ambao tunauona hapa? Niambie pia unatizama kutokea wapi sasa hivi Gossip Unlocked. Lakini pia usisahau nimekuambia unaweza kushauri urafiki huu wa Zari pamoja na jamaa ambaye ameamua kutunyosha naye, sijui anamnyosha nani hapa. Nimeona comment yako ndugu yangu, unasema huyu jamaa bwana ni wa kufanania. Yaani kufanania unakokumaanisha ni kwamba ni sample fulani za kina Chibu, yani mwili kama Diamond kidogo, gym sana na nini, yani mle mle tu Zari amepita. Kwa hiyo Chibu ajue kwamba huku Zari kampata kufanania. Mtazamaji pia unaweza ukaandika kuhusiana na jamaa wa kufanania hapa, cause nimeona comment ya mshikaji anasema jamaa anafanania. Kwa hiyo tuseme tu kwamba pia wivu sio kitu kizuri, usionee wivu penzi jipya la Zari bwana na maisha yake na jamaa ambaye anafanania au vipi? Mimi kuanzia leo nimeona jamaa anafanania, so wewe pia unaweza ukadropisha maoni yako hapo down kupitia Gossip Unlocked kuhusiana na jamaa ambaye anafanania shemeji yetu ya taifa huyu. Maisha yaendelee. Jealous sometimes hasaidii kabisa ndugu zanguni. Tuendelee kuenjoy maisha, ni mafupi kuliko kitu chochote. Wanasema Waswahili, fanya kazi lakini make sure pia usisahau kuishi au vipi? Other told you kwamba unaitizama Gossip Unlocked, lakini pia make sure basi umesubscribe chama hili la wana, lakini pia umeturn on hiyo notification kengele kwa ajili ya info kibao ambazo zinakuja. Kaa karibu na chama lako na TV yako pendwa. Dakika ni chache sana, tunaupiga mwingi tena hapa. Nina habari ambayo unataka kuifahamu, so don't go anywhere. I will be back here.